Hatuwezi kuwa na taifa ambalo halitaki ukosoaji, halitaki uwajibikaji. Yaani siku hizi Tanzania kukosoa ni kosa yani. Yaani ukikosoa kwamba bwana hili shati umevaa vibaya kosa. Tayari unakuwa unaogopa watu wasiojulikana. Haya maamuzi niliyofanya sio madogo. Nilitishiwa na watu kwamba unaondoka sisi watakumaliza. Nikasema basi watumalize wote, watazaliwa wengine. Kwa sababu hatuwezi kunyamaza kusema nini? Kusema ukweli. Ilifika mahali yamefika hapa. Kuua watoto wetu, kuwachinja. Wazazi washindwe hata kuzika watoto wao. Wengine wamepelekwa mochwari wazima. Alafu mimi niendelee kusema kidumu Chama cha Mapinduzi. Na mtoto wangu alisema hivi, baba, mimi na kakangu Peter na Jimmy tungekuwa tumekufa hapa, ungeendelea kusema kidumu Chama cha Mapinduzi barabarani? Kweli unasimama unasema kidumu Chama cha Mapinduzi, unataka cheo? Hiyo haiwezekani. Na mchungaji mmoja anaitwa Bonhoeffer wa Kiluteri alikuwa kule Ujerumani miaka ya utawala wa Hitler, alisema kunyamazia, silence in the eyes of evil is evil. Kunyamazia uovu ni uovu. Hivi ni kitu gani katika taifa hili kitatufanya Watanzania tupinge uovu zaidi ya maisha ya watu? Kama hatuwezi kupinga uovu zaidi ya maisha ya watu, tutapinga nini? Kwa hiyo hili swala la kuua watu waliouawa na serikali yao wenyewe, hili sio swala hatuwezi kuvumbia akili. Kurudi kwangu Chadema, nilijua kuna makundi haya matatu. Kundi la kwanza, wapo wale ambao wamenikubali, wamenipokea na wamefurahi. Kundi la pili, wapo wale wenye mashaka. Kundi la tatu, wako wale ambao hawataki, wengine mpaka kwenye message wananitukana na wengine wamenuna. Nilijua ya makundi yote yapo, na haya makundi yote mimi nayaheshimu na yapokea, na wote wana haki, kwa sababu kuna watu wengine waliniamini, nilivyoondoka niliwa disappoint. Kwa hiyo swala la kuamini wajipe muda. Mimi ni Mkristo. Yesu anasema mtawatambua kwa matunda yawe. Kwa hiyo mtanipima kama huyu mtu janja janja au iko vipi. Hilo labda nilijibu kwa kifupi, lakini wote natoa uhuru wale wanaotaka kunidiscuss, kunichambua. Sina kinyongo na mtu yoyote, ndio siasa, kwa sababu kama sisi au kama mimi nataka kuanza kukosoa wengine, lazima na mimi nikubali kukosolewa, kwa sababu mimi sijakamilika. Sasa hata nikifa nitakufa nikiwa na amani, ni kama nimetoa mzigo kwamba nimeishi nikiwa na suffocate, naona wito ambao Mungu alinipa ulikuwa sio ule.